Gwalu ulikuwa wapi?
Mwalimu mkuu alikaa amenipa adhabu.
Piga magoti.
Mungu nanitume tena mwalimu.
Piga magoti.
Mwalimu mkuu alinipa adhabu kule njoo nikaona
Nimekwambia piga magoti. Nyamazeni, nyamazeni. Hebu nionyeshe kazi yako ya sanaa uliyofanya.
yuko kwenye begi kule.
Kalete nione. Nyamazeni.
Kazi ya sanaa ilikawepo humu. Sema watoto ndio wamebusha makaratasi.
Unajua wewe Gwalu usinitanie.
Haki ya Mungu tena kazi ilikawepo humu mwalimu. Si ndio muona watoto walivyokifanya hii.
Nani aliyebusha makaratasi? Wewe Gwalu. Gwalu. Gwalu.
Mama.
Be.
Shikamoo.
Mara baza shule mwanangu nzuri. Karibu. Mbona leo umewahi sana?
Leo tumeruhusiwa mapema mwalimu.
Ah. Hai mwanangu karibu.
Mama, leo nimeuza vitu vingi leo. Kalia.
Na kweli. Na kweli leo mwanangu umefanya biashara. Yaani katika siku zote ulizofanya biashara leo umefanya biashara. Hai mwanangu naye chukua 1000 eh.
Hapana, yote yako.
Yangu mwanangu, yote yangu mimi.
Ele. Yote.
Asante mwanangu, nakupenda sana eh.
Sawa.
Haya mwanangu, twende tukafanye biashara zetu.
Sawa.
Au umechoka mwanangu?
Hapana, mimi sichoki mama.
Haya mwanangu. Haya, mimi natoka na kusubiri hapo nje, badilisha nguo, fanya haraka basi usichelewe.
Sawa. Sawa.
Oh, faster basi.
Pasta nini na mbona kuna na mind sana?
Oh, tatu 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 juu.
Tatu tatu. Poa poa.
Chafu. Chafu tatu eh?
Yes.
Tembea basi na wewe, mbona unazingua je unarudisha pale pale tena?
Tulia.
Wewe vipi?
Kata tatu.
Tatu.
Alo janja. Njoo kwanza.
Tembea. Tatu eh?
Sawa.
Tano hizo bwana.
Vipi? Sogea basi, mbona niogopa?
Ah.
Ha? Unajua nini? Wewe ndio jembe langu. Wewe ndio maisha yangu. Sawa vizuri. Yaani mtu akikuzingua moja kuniambia. Sawa. Akifanyeje?
Lakini zingua.
Akikuzingua moja kuniambia mimi. Sasa vizuri. Yaani bora acheze na nani? Acheze na mimi kuliko acheze na wewe. Sawa, umeelewa vizuri? Unanisikia? Eh, ndio hivyo yani. Vipi umekula kwanza? Bado ongo.
Hiyo yangu.
Yote yako.
Tembea.
Sawa, basi yaani mtu akiharibu tunakuja kuniambia.
Ndio jembe lako lile mwanangu asi.
Na hiyo jembe langu, yaani mtu akileta matata kwa janja, anaharibu.
Haina noma ngapi mwanangu? Tano tembea. Tano.
Sinazungumza na wewe. Mimi si ndo mume wako. Wewe unajua kwa nimetoka wapi sasa. Kama unajua mume wako Mgiriki, leo nimepewa captain team. Kutulia pale mpira kila ukija mimi na kutuma tu mbele. You know me? I'm Mike. I love you. I love you so much, baby. Umekasirika. Haya basi, asubuhi njema.
Unaona bwana? Hili ndio chimbo letu sisi tunajificha. Ah, sorry kipya nini? Sasa leo nimekuletea warembo leo. Unaona bwana? Yaani nilijua tu utakuwa huku huku. Ulikuwa unakimbia unaenda wapi sasa?
Uoga wewe.
Huyu rafiki yangu anaitwa Gwalu.
Maria.
Haya.
Naitwa Lavia.
Nashukuru kukufahamu.
Umeona warembo eh?
Muona. Karibuni.
Tunashukuru kufahamu.
Haya.
Naomba nishikie.
Yeah.
Bwana, njoo hapa. Karibuni bwana.
Sasa bwana, ili chimbo letu hili tulivumbua mimi na ndugu yangu unajua. Sio tumeibanjiwa. Kwa mzee nani yule? Sasa.
Mzee Kareja.
Bwana, tumeiba njia yetu, watu wakaanza kutafuta bwana. Kutafuta si tukaa tumekimbilia huku. Ndio tukapata kwa nini tusinani hapa, ndo tukaja tukamchomea hapa, jamaa kachinja huyo. Kamchoma bwana. Kuanzia siku hiyo ndo yani tulikuwa tunakuja huku. Ndio maana mimi nilipomkosa huyu jamaa, nikajua huyu atakuwa huku tu. Ila nikwambie kitu kimoja. Da, mie ni kweli leo yani kuna vitu vingi nimefikiria sana. Nimekutafuta sijakuona, nikajua huyu jamaa atakuwa chimbo tu kule.
Ndio.
Ila wewe urudi shuleni tu rafiki yangu. Yaani hauna sababu ya kuacha shule. La.
Zota, wewe ndio unanipa maneno ya busara na maneno ya hekima. Wewe ndio mwanangu ununisimamisha mimi imara. Lakini darasa linanishinda lile. Kutoka na wale watoto wote mule ndani wanamika mbabu yao hivi. Anonishika sharubu acha, inonipiga na kitunda cha ubuyu mbali. Kuna mtoto ana mbwembo njoo. Alipokuja kwa madaha kusema usijali upo. Mimi ndio nitakawa rafiki yako. Ni kuna mtoto mdogo ana mbwembo ndani. Kuna mtoto mwingine njoo, mtume Mamadi Salala kabisa. Yule mtoto njoo kama mamba anazaa mtu ndio mtoto wake yule. Yeye anajiita Tupac yule. Limenishinda darasa lile.
Sikia nikwambie, unajua nini? Tatizo wewe unataka kujifanya mkubwa, sawa? Lakini katika hali ya kawaida wewe unasoma na watoto. Wao wanakuwa na mtoto mwenzao. Na inabidi uwe kama wao tu, ndio hapo mtaendana. Sawa?
Sasa mimi nakushukuru ndugu yangu unavyoniunga mkono. Nasikia raha kweli sababu wewe ndio mtu mwanzo ulikawa unanicheka.
Sasa nisipokuambia mimi nitakwambia nani mshikaji wangu?
Wasema na mimi na kitu kimoja cha muhimu kweli. Unajua ndugu yangu, huu ndio muda wenyewe wa wewe kwenda kuona wazazi kijijini. Wazazi ni wazazi tu, wanaongoza impact fulani hivi ndugu yangu, umeshanielewa? Mimi ndio nakwambia vitu hivyo.
Sikia.
Sukari robo haina ufundi.
Mimi nimeshakuelewa sana, sawa unachosema. Wewe tuache, wewe ngoja kwanza kuna nini? Sawa bwana. Kuna track moja nimekutungia. Usikie kama kuna harufu ya kitu hivi.
Piga nyimbo hiyo, harufu ya nini?
Haya.
Nyuma yako.
Tulia! Tulia! Tulia sasa. Tulia! Nani rudieni yenyewe? Pole sana. Pole bwana.
Wale mademu wako wapi?
Mademu wenyewe wale waoga kama ngedere wote wamepumulika.
Kiatu changu sasa. Kiatu changu.
Kiatu chichi hapa. Mademu kama ngedere, yani wote ndo pwimwilo.
Yaani kama ulivyosema pale hamna.
Hata mtu shujaa hakuna. Hebu tulie kwanza. Moto unaweza kuda.
Ngoja kwanza, unaweza kukuta na nini zimeungua wewe.
Hakuna.
Mwalimu, nini hiki?
Nini?
Kwa nini wanafunzi wangu wapo kwenye orodha ya watakaoenda mbugani Serengeti?
Mwalimu, unajua kanuni zetu. Hii safari ya hatua tunawapeleka wanafunzi wenye miamko na shule, na ndio maana tukachagua wale the best kama la 5A na wengine kutoka madarasa mengine.
Kwa hiyo ina maana mimi wanafunzi wangu ndio hamna wanaostahili? Mbona kuna wanafunzi wengi tu wanafanya vizuri darasani?
Imekuwaje wapo 5F labda?
Hii si sawa. Tunakuwa kama tunanyima haki yao ya msingi. Kila mwanafunzi ana haki ya kujifunza kuhusu utalii wa nchi yake. Tunakosea.
Mwalimu, ungekuwa unalijali hilo, ungejali maendeleo ya mitihani na sio hii safari. Samahani mwalimu, sina la kukusaidia.
Nikwambie kitu mwalimu. Sisi wote lengo letu ni moja. Kuwasaidia hawa watoto. Kwani hamna aliye bora zaidi ya mwingine. Shadia Twaha. Rahma Mwidini. Adam Chole, aka Tupac.
Nipo mwalimu.
Kuanzia leo sitaki kuona unaandika neno Tupac kwenye mitihani yako. Sawa?
Kwa nini?
Kwa sababu sio jina lako.
Mbona pendaga kuniita?
Nishasema sitaki uandike neno Tupac. Andika jina lako kamili. Hivi wewe una akili kweli? Hiyo kaptula umeanzaje kuvaa? Na hizo socks umezitoa wapi? Mbona unaanza kufanya mambo ya kitoto Gwalu? Unafikiri watoto watakuchukuliaje?
Unajua mwalimu, muda mwingine kulandana tu, ndio maana mimi najisadifishe ili niwe sawa nao, yani nionekane kama mtoto tu.
Unajua inaweza kukufuzisha shule?
Lakini hili la 5F mwalimu, hakuna mtu nijali bwana. Ndo nanizalilisha kweli yani.
Ah, mami.
How are you? Ah, namshukuru Mungu.
Pole na kazi mami.
Asante.
Mami, ona picha nimechora mwenyewe hizi.
Lucy, give me a break, eh? Nimechoka mwanangu. Hebu nenda kaendelee na kuchora kwanza pale. Niache nipumzike.
Lakini mami,
Nimechoka bwana.
Vipi?
Shikamoo baba.
Mara, hivi wewe mwanamke una akili kweli? Eh? Yaani kuniweka kule nikusubiri, kumbe wewe tayari umeshafika huku.
Nilipata lift babu, eh? Hivi kati yangu mimi na wewe nani alikuwa anamsubiri mwenzake? Tangu saa 11 mimi nakusubiri wewe tu. Saa hizi unakuja saa 1 unasema hana akili, hana akili. Ninazo and you know it. Ha?
Nini? Hiyo lift amekupa nani? Eh?
Hawara yangu. So what? Hawara yangu nakwambia. Eh?
Unasema? Unasemaje wewe? Yaani wewe unaweza ukaniambia mimi maneno kama hayo?
Nimwambie nani? You deserve it. Nimwambie nani nakuuliza? Eh? Hilo ndio jibu ambalo linakufaa.
Nitakufumua. Mama Lucy, nitakufumua. Usiniletee kiswahili chako hapa.
Nifumue. Si umezoea? Si umezoea na kuuliza? Nifumue. Hali hii lifti. Je, ungepata mengine je? Ungenifanya nini? Ungefanya nini na kuuliza?
Hivi Wewe utakuwa ni mwanamke wa aina gani? Eh? Unakuwa kama ng'ombe, kama punda, kila siku
Unataka niwe sungusungu sio na kivuli. Uninyang'anye kwa miguu yako kama unavyotaka. I'm tired.
Lucy, mbona unalia? Kwani kuna tatizo?
Hakuna tatizo.
Tatizo lazima liwepo. Haiwezekani mtu analia tu bila tatizo. Yaani mtu tu alie bila kukosa tatizo, tatizo lipo. Nyamu niambie nini?
Nikikwambia utamwambia mtu.
Siri inonshinda mtu mwenyewe, hata mwenzake itanshinda tu. Lakini mimi ndio ndaonesha ujasiri, ndakawa mtu wa kwanza.
Anko Gwalu, baba na mama wanagombana kila siku, hawanipendi. Na jana nimesikia baba akimwambia mama anataka achane naye na ahamie nyumba nyingine.
Sikiliza Lucy, baba yako hawezi kumwacha mama yako. Hawezi kuhamia nyumba nyingine. Kwanza hawezi kuendelea kugombana tena. Wewe inabidi tu uendelee kuonyesha mapenzi.
Umejuaje?
Kwanza nilichokijua, wana mtoto mwenye akili kama wewe, ambao wewe inabidi utumie akili zako na maarifa kuwafanya wale waendelee kupendana.
Anko Gwalu, kwani wazazi wako wanaishi pamoja?
Baba yangu mimi alimwacha mama yangu muda mrefu tu, toka mimi niko darasa la 4. Lakini mimi ndio nileta uzembe, sikuonyesha yale mapenzi ya bidii kabisa na kuonyesha kama mimi nasoma. Lakini ningeonyesha kama mimi nasoma vizuri, wala wasingeachana mpaka muda huo.
Anko Gwalu, mimi nataka niwe na bidii ili wazazi wangu wasiachane.
Safi. Hilo ndio la msingi. Sasa futa machozi, usiendelee kulia. Bidii ndio kila kitu. Utabaka wana bidii na wale watakawa na mapenzi na wewe. Usilie, utipulia sana kichwa kitauma. Sawa Lucy?
Ndiyo.
Vipi mbona umekaa sehemu yangu? Hivi nilikwambiaje ukae hapa sehemu? Sehemu hapa tupaki boy peke yake, hamna mtu yote anakaa kwenye hapa sehemu. Chonyoka kabla basi kuchonyoa. Ajifanya unisikii? Sana kuhesabia moja mpaka tatu. Kama hajachonyoka na kuchonyoa mimi mwenyewe tu pakiboi, nishakwambia. Moja, mbili.
Tatu. Hivi wewe kwa akili yako utanifanya nini mimi? Unachofikiria wewe kwenye akili yako mimi unaweza kunifanya nini? Nakuuliza wewe mtoto, utachonifanya mimi mtu mzima kitu gani? Nimeshoka sehemu yako. Cha kunifanya huna. Hivi wewe kwanza unajua mimi nani? Unanielewa mimi? Mimi njo Gwalu Gwalumbe. Umeelewa? Akili zako za kitoto unavyonichimba chimba kila mtu mkwala njo mwisho leo. Unajua nilichokufanya ukiendelea kupalapala maneno? Nilichokufanya wewe ukiendelea kunikalafisha, unajua nitakufanya nini? Toto mdogo sitili kukubusha simba.